Sasa hivi ndoa nyingi sana zinavunjika, mahusiano mengi sana yanaharibika sababu ya tatizo hili, na tatizo hili ni upungufu wa nguvu za kiume kwa wanaume. Lakini baada ya kufuatilia sana, kuna vitu ambavyo vinasababisha, vingi vimetatuliwa, ila inasemekana wanawake pia ni chanzo cha upungufu wa nguvu za kiume kwa wanaume zao. Hivi unahisi wanawake wanachangia vipi katika upungufu wa nguvu za kiume kwa wanaume zao?
Okay, ni kweli wanaume wengi sasa hivi wamekuwa na hilo tatizo la kukosa nguvu za kiume, na changamoto kubwa ni wanawake, kwa sababu wanawake ni watu ambao wanaishi na hao wanaume kila siku.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo kila siku wanaishi nao, wanalala nao, kwa hiyo wao inakuwa inawaingiza au inakuwa ni sababu ya kuwafanya wanaume kukosa nguvu za kiume.
Okay, sasa kuna mtu mmoja alisha kuniambia kitu kimoja, akasema kwamba unakuta kuna muda mwanaume anarudi kutoka kazini, unaelewa, anarudi nyumbani kachoka, kazini kaacha vitimbi, anafika nyumbani anakutana na vitimbi tena, mwanamke anaongea sana. Hivi mwanamke kuongea sana kuna kusababisha hili swala kwa mwanaume kukosa nguvu za kiume?
Ni kweli, kwa sababu mwanaume anapotoka anakutana na changamoto, anarudi nyumbani anataka utulivu, utulivu wa akili, moyo, hisia na kila kitu.
Ndio.
Sasa anaporudi nyumbani anakuta mambo kwanza ndo yanawaka moto.
Yes.
Kwa hiyo inakuwa inamshusha. Kwa hiyo unakuta anashindwa kutimiza majukumu yake kama mwanaume, anashindwa kucontrol zile hisia zake vizuri, kwa hiyo maana anashindwa kutimiza majukumu. Pia kuna sababu pia zingine, inaweza ikawa ni vyakula ambavyo wanawake pia tuna, kwa sababu wanaume ni kama watoto. Kwa mwanamke, kama unataka mume wako awe sawa sawa kitandani, inabidi ujue vyakula gani vya kumpa, vyakula gani usimpe, muda gani mume wako anatakiwa ale, muda gani anatakiwa asile. Lakini ikitokea kwamba muda anatakiwa ale hiki, unampa hiki. Sasa hizi anahitaji kula ugali, unampa chips. Sijui anahitaji kula hivi, unampa hivi.
Na hela anaacha.
Ehe, na ile inaacha. Kuna wanawake wengine wanakuwa ni wavivu sana. Yaani unakuta mtu mwanamke toka asubuhi yuko yeye kiguru na njia wenyewe nasema. Yaani toka asubuhi yuko busy. Ikifika jioni muda ambao anatakiwa apike chakula au mume wake anarudi, ndo unakuta anaondoka anaenda ananunua chipsi, sijui miguu ya kuku, sijui nini hivyo. Kwa hiyo unakuta anachangia sana mume wake kufanya asitimize majukumu yake kama mwanaume kitandani.
Sasa wewe ni mtaalamu wa masuala.